Haleluya. Sasa kwa nini uongozwe na Roho wa Mungu? Haraka haraka. Moja, kwa sababu akili zako hazitoshi. Akili zako hazitoshi. Wewe hujui yote, wewe huwezi yote. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mithali 3:5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Akili zako hazitoshi. Unapanga makadirio, unapanga mipango, inafeli. Unaweka malengo hayatimii. Sio kwa nia mbaya. Unakopa fedha, unaweka mipango, unalipa, haulipi. Akili zako hazitoshi. Akili zako zina mipaka. Nilikuwa namwambia Festo. Festo jamani anasoma chuo cha Biblia Dodoma. Sasa suppose kule Festo kuna unaweza kuona msichana kule. Ukasema huyu nitamuoa. Sasa wewe upo huku, yeye yuko wapi sasa hivi? Anafanya nini? Haujui. Akili zako hazitoshi. Lakini Mungu anamuona yule dada mwenye wigi. Anamuona kule aliko. Mungu anajua moyo wa mtu. Mtu anakuambia nakupenda, nataka nikuoe, yani nasikia moyoni, yani ukinikatalia nitakufa. Moyoni mwake kumbe ana nia yake mbaya, wewe hujui. Roho Mtakatifu atakwambia kimbia hapo, sio sahihi. Bwana asifiwe. Haleluya. Unataka kuwekeza sehemu, piga mahesabu yako yote, piga mahesabu 4 nini pa pa pa, hii italipa. Kumbe hujui nyuma ya pazia kuna mvua kubwa zitanyesha. Kuna uharibifu ungetokea. Ukimtegemea Roho Mtakatifu atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Mithali 23 mstari wa 4 anasema usijitaabishe ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Usitegemee akili zako mwenyewe, hazitoshi. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Usitegemee akili zako mwenyewe. Tegemee Bwana. Jamani, amina. Unajua niwaambie kitu cha ajabu. Mungu anajua ile interview upiti. Sawa, anajua. Kwa unapangwa interview, unaenda Kigoma kufanya interview. Alafu unafika Kigoma, kumbe wana watu wao wale watu. Ili wanafanya geresha tu. Kigoma mpaka hapa nauli ni shilingi ngapi? 90,000. Lakini nasema nini? Unakopa. Unakopa songesha, unakopa empower. Unakosa kazi. Lakini Roho Mtakatifu anajua kwenye hiyo kazi wewe haipo, ya kwako haipo huko, iko da. Bwana asifiwe. Amosi 3 mstari wa 7. Anasemaje? Nisome hiyo, ningependa msome nyewe. Amosi 3 mstari wa 7. Anasemaje?
Amosi 3 mstari wa 7 asema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Umeona? Amesema hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hatafanya jambo. So sababu nyingine kwa nini uongozwe na Roho Mtakatifu ni kwa sababu anayajua mapenzi ya Mungu. Sababu ya tatu niunganisha hapa ni kwa sababu anayajua yajayo. He knows the future. Ongozwa na Roho Mtakatifu kwa sababu anayajua yajayo. Wewe hujui yajayo, unajua ya sasa hivi. Ngoja nikupe mfano rahisi tu. Nani hapa anajua, alishai kuhisi kwamba mwaka 2024 tutakuwa na rais anaitwa Samia Suluhu? Miaka mitano iliyopita, nani alikuwa anajua hapa? Hamna, sio? Hamna alikuwa anajua. Lakini Roho Mtakatifu alijua. Na baadhi ya watu walijua. Kuna mtumishi hapa Tanzania alishatoa unabii.
Akasema kwenye nchi yetu naona kitu kama hiki. Akachukua bendera ya Tanzania akaiweka kama ikishika nusu mlingoti. Mambo ya Magufuli kufa watu walishajua zamani. Roho Mtakatifu kama alivyosema hatafanya jambo bila kuwapasa habari watumishi wake. Akawaambia rais ataondoka madarakani, atakufa. Mungu anajua kesho yako. Mungu anamjua daktari atakayekuhudumia. Bwana asifiwe sana. Mungu anajua basi utakalopanda litakuwaje. Mungu anajua hali ya hewa ya kesho kutwa. Roho Mtakatifu anajua. Anasema hivi, atawapasa habari kwa mambo yajayo. Mambo yajayo atawapasa habari yake. Mimi kwa mfano, sisemi hivi kwa kujiinua. Juzi kuna baadhi ya watu wanafanya kazi na mimi. Roho Mtakatifu akaniambia habari zao. Bwana asifiwe sana. Hazijatokea lakini najua. Kwa nimeuandaa moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Nimeuandaa moyo wangu, najua. Wakati mchungaji mmoja hapa, mchungaji Devi, naomba niseme tu kwa nia njema, wakati anataka kuondoka hapa kanisani, Mungu aliniambia. Akasema huyu anaondoka. Anaondoka. Nikasema okay. Nikashangaa, from nowhere akanipigia simu, baba nataka kuongea naye. Nikasema usijali. Ongea tu kwenye simu. Tuma tu anasema no, no, it's no problem. Ongea tu kwenye simu. Akaongea, akaondoka, nikambariki akaenda. Bwana, pata what a life, what a life. Mbona maisha mazuri sana hayo, sio? Maisha mazuri sana hayo. Maisha safi, unajua. Pesa kabla haijaingia unajua itaingia. Kabla ajali haijatokea unajua. Ndio maana nikawaambia sasa, usipokuwa naongozwa na Roho Mtakatifu utamkasirikia Mungu, maana vitu kwako vitakuwa surprise, vitakuwa surprise. Mtu fulani anafariki, Mungu anataka kumchukua, hujui. Wakati Elia anakufa, Elia anatwaliwa, Elisha alikuwa anajua. Watu wanamwambia, je, unajua bwana wako atatwaliwa? Anasema yes, najua. Ametulia tu fresh. Mungu anakuambia huyu mtu fulani ataondoka. Mume wako nataka nimchukue. Mke wako nataka nimchukue. Baba yako nataka nimchukue. Mtoto wako nataka nimchukue. Unajua? Maana najua yajayo. Kwa unakuwa na amani, unakuwa una pressure. Bwana asifiwe sana. Mimi nimemwambia Mungu, utakapotaka kunichukua, please utaniambia. Haitakuwa ghafla. Jamani, Bwana asifiwe. Rafiki yangu, babangu mmoja mzuri sana, ameandaa kitu kinaitwa, ana taasisi yake inaitwa Rekoda. Na yule mzee nampenda sana. Anaitwa Mzee Ringo, ni anko wetu. Ni anko wa kina Chichi actually. Yaani kuwa mume wa Chichi ni kazi. Yaani ukitaja tu kitu ka kwao anajisikia. Haya. Basi. Basi kuna anko wake Chichi huyo ambaye ni anko wangu. Ila mimi ndo niko karibu naye zaidi kuliko yeye. Namshukuru Mungu. Anko wake huyo Mungu amembariki, ameanzisha NGO kubwa inaitwa Rekoda. Wana maofisi, wana majengo makubwa hata SUA wanayo. Sasa yeye ndo mkurugenzi. Juzi nilikuwa naongea naye amesema ameamua kutoka kwenye ukurugenzi. Kuna mtu amemwandaa kwa muda mrefu, amefanya naye kazi, amempa ukurugenzi. Yeye amesema mimi nimechukua kitengo cha resource mobilization. Funds and resource mobilization, yani kutafuta fedha sasa na wafadhili. So amestaafu kwenye taasisi akiwa bado aliyoianzisha, ambayo anatumika nayo, aliyoijenga kwa muda mrefu inaendelea. Anasema sio vizuri vitu ulivyovianzisha vife na wewe. Umeona hiyo kitu eh? Unaanzisha duka, watu wanagombaniana, unaanzisha biashara, unakufa, inaleta ugomvi. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa hujui. Roho Mtakatifu anakuambia mwaka 2000 na 62 nitakuchukua, 2057 unaanza kuandaa kile kinaitwa succession plan. Sawa? Unasema ili duka atasimamia fulani, mke wangu utafanya hiki, au ukijua ndugu zako ni wakorofi, sisi wanaume, unajua ndugu zako wana tamaa mbaya, unaanzisha kampuni yako, unasajili kwa jina la mke wako, unajenga nyumba kwa jina la mke wako, wakimdhulumu inabaki ya kwake. Unajua, sio unakufa kama kinyongo na gongwa na gari. Ndio maana mimi nimewakataza kufa ghafla kwa jina la Yesu. Mnanielewa? Mnaelewa ninachosema? Sio tu kwa sababu nataka niwafurahie hapa duniani, nataka pia msilete shida duniani. Unakufa watu wanagombania na viatu, socks, no. Unaandika kabisa, unaacha wosia safi, unakufa umefurahi, kwa sababu Mungu anasema anayajua yajayo. He knows the future. Bwana asifiwe sana. Ukiwa kwenye mahusiano na mtu, ukijua unakufa, unaacha kabisa usia, jamani mimi naondoka, naomba mchumba wangu hamuoe Ana. Jamani amina. Unaacha usia. Au sio? Najua hapa mtasema amen, maana lakini point yangu simeipata jamani. Yeah. Sasa unawezaje kuongozwa na Roho Mtakatifu? Namna gani unaongozwa na Roho Mtakatifu? Moja, amua na iwe shauku yako kwamba utaongozwa na Roho Mtakatifu. Decision. Amua. Decide kwamba hey, mimi nitaongozwa na Roho Mtakatifu. Unaamua tu. Pale watu ibada ya kwanza nimewapa mfano. Mimi na rafiki yangu mmoja mzuri sana yuko hapa Morogoro. Kuna vitu amemtendea yule rafiki yangu vikubwa sana. Yaani amejitoa sana kwa ajili yangu. Kwa hiyo sasa nimeamua hivi, huyu jamaa as long as niko hai, chochote atakachoniomba nitamfanyia. Bila kujali kinanigharimu kiasi gani. Jana amenipigia simu, niko najiandaa na somo la kesho. Ananiambia Bedon, niko sehemu fulani, ni mbali kidogo, naomba uende sehemu, kanichukulie fedha, unipelekee sehemu fulani. Unajua mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la CLA, unaelewa? Mimi sio mtoto mdogo, mimi mtu mkubwa. Kwa kunituma, yani mtu atakuwa anitume mimi, atakuwa juu yangu, lakini yeye ananituma. Juzi naenda sehemu, napita sehemu na pikipiki, kimbia kimbia tu kama mtoto mdogo. Sasa hii yote ya nini? Lakini no, nimemkubalia. Moyo wangu umekubali kwamba huyu ana nafasi ya kunituma. Na wewe ndani ya moyo wako amua kwa mimi nitaongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani decide, amua. Hitimisha ndani ya moyo wako mimi nitaongozwa na Roho Mtakatifu. Yule mtu akaimba wimbo akasema hivi, nitaongozwa na Bwana. Twende usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Najua wengine wanaogopa kusema hivi kwa sababu najua kuna wakati Roho Mtakatifu atakuongoza kufanya vitu ambavyo vitaki. Atakwambia toa sadaka na hutaki kutoa. Atakwambia uvunje mahusiano na hutaki kuyavunja. Atakwambia uende sehemu na hutaki kwenda. Atakwambia usitoe kitu na hutaki kutoa. Kwa tunaogopa kumpa nafasi Roho Mtakatifu atuongoze. Sawa? Lakini tumevuna nini sasa? Hivi kwa akili zako wewe unaweza kujiwazia mema kuliko Roho Mtakatifu? Wewe unaweza kujipenda kuliko anavyokupenda yeye? Sasa kwa nini usimpe nafasi aongoze maisha yako? Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. 29:1 Mithali. Ukionywa mara nyingi, maana yake ni ukikataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana yake unashupaza shingo, utavunjika. Mambo yatakuharibikia. Utapata hasara ambayo utajutia maisha yako yote na utakaopona. Bwana asifiwe. Sema nitaongozwa na Roho Mtakatifu. Sema mimi nitaongozwa na Roho Mtakatifu. Jambo la pili, ili uweze kuongozwa na Roho Mtakatifu, hakikisha umejazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Matendo 1 mstari wa 8 nasema lakini mtapokea nguvu Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Jazwa Roho Mtakatifu. Na niseme hivi, kama uko hapa unasema umeokoka na hujajazwa Roho Mtakatifu, wewe ni kama nani? Wewe ni kama tembo, sawa, au kifaru, huko kwenye hatari ya kupotea. Unajua kuna wanyama wapo kwenye hatari ya kupotea, ndio maana wanawapa majina kama Faru Joni, Faru Rashidi. Wapo kwenye hatari. Yaani wewe kupotea ni kitu cha sekunde tu. Please, jazwa Roho Mtakatifu. Amen. Mnasema pastor, mbona sisi hatujai kuwa na ibada hapa la ujazo wa Roho Mtakatifu? Mimi siamini katika haya mambo. Bado sijafikia huko. Amen. Mtanisamehe. Siamini mimi kwamba wewe lazima nikuandalie ibada maalum ya kujazwa Roho Mtakatifu. Hapana, ibada zetu zote sisi ni za Roho Mtakatifu. Zote. Kama akili yako ikijiseti vizuri, hata kwenye ibada leo unajazwa. I'm telling you. Ibada naona hapa watu naomba hapa. Juzi tulikuwa kwenye kongamano fulani. Bishop Askofu Mtongambali babangu akasema hivi, mjitahidi makanisani mweke nusu saa angalau ya maombi. Anawaambia wa Pentecost, nyie ambao mmekuwepo toka muda mrefu kwenye kanisa, wewe ni shahidi. Si tunaombaga sisi siku zote. Si hii kanisa la maombi. Hili ni kanisa la neno la maombi. Hili ni kanisa la neno na maombi. Sisi tunaomba kila siku. Sisi tusipozama hapa ndo tunashangaa. Hatushangai tukizama. Maana sisi ni wazamiaji siku zote. Kuja hapa kanisani kukuta watu wanalia lia, wanagaragara chini, hata tushangai, ndio kawaida yetu. So please, uwepo huu, yani kila ambacho watu wanakiandalia makongamano, sisi tunacho kila siku. So please, tega moyo wako. Kwa nini hujajazwa Roho Mtakatifu? Kwa sababu nasubiri hiyo siku. Kwa nini hujajazwa Roho Mtakatifu? Kwa sababu hauna kiu. Jamani, amina. Hauna kiu. Weka kiu. Unajua, samahani kusema hivi, lakini kama hujajazwa Roho Mtakatifu ni sawasawa na mtu ambaye anaoga nje au anajisaidia choo ambacho hakina komeo. Ushai kuingia kujisaidia chooni, afu kile choo hakina komeo kile ya kufunga hivi. Inafunga tu kwa nje, kwa ndani haifungi. Yeye unakuwa hautulii. Na ndio maana zamani moja kati ya kitu cha kufedhesha ni kutojazwa Roho Mtakatifu. Please, nakutia moyo, tafuta, ni haki yako, ni ahadi ya Baba. Anasema lakini mtapokea nguvu. Ni ahadi yako, ni haki yako. Ni sawasawa na mtu ambaye amekulipia usiku ulale Morena Hotel na chakula, wewe hujaenda. Mungu ameshaachilia Roho Mtakatifu kwa ajili yetu sote. Jamani, amina. Jaa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tafuta. Mimi nilikuwa nasumbua, sijajazwa Roho Mtakatifu, nilikera. Namwambia mjomba wangu, vipi sijajazwa Roho Mtakatifu? Haya mambo yakoje? Naenda tunaitwa wana kasfeta, tunapanga mbele. Ambao hajajazwa Roho Mtakatifu waje mbele, wanapita pale. Ule mtu alitufundisha vibaya. Hamna shida, lakini ndio itusaidia. Unasema napaka, unakaa pale mbele, unasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Unasema ta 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 ta. Mbaya sana ile. Lakini litusaidia. Ila wewe usitegemee hiyo. Bwana asifiwe sana. Utakapokuwa naomba, ndio maana na shauri ukija hapa omba, hata kama umesoma tamka maneno fulani, sema tu Bwana Yesu nakushukuru. Roho Mtakatifu atakamata ulimi wako, utashangaa unaanza kutamka vitu vijui. Usiogope, endelea, endelea. Unashangaa tu paka para baba rekefekete na shapataka roba baba. Unakuwa, unakuwa, unakuwa. Na nakwambia hakuna raha. Mimi nimeokoka, Mungu, kwenye wokovu nimepata vitu vingi, lakini moja kati ya kitu ambacho najivunia kupata kwenye wokovu ni kunena kwa lugha. My friend, nawaambia ukweli, nyie ambao mneni kwa lugha, kuna kitu, tuseme tu ukweli, kuna kitu mnakosa. Yaani bila kuwafariji, kuna kitu mnakosa, kuna kitu mnapungukiwa. Ni raha nyie. Raha, yani kwa sababu Mimi jana hapa tulikuwa tunaomba hapa, najua tulikuwa tunaomba, nikasikia tupange viti tuviombee. Sasa tukipanga viti tuviombee, nikasema okay, ukiwa hujui kunena kwa lugha inabidi uwezi kupanga vitu kuja unaomba, maana unawaza viti. Lakini nika switch tu rekaparavasata ena madose verikidaya rasheketevana sataya robosovati kinaya sikapatavano radekepaya seketa. Unaelewa? Unanena kwa lugha, unapanga vitu na unajua anasema Mungu ananionaje? Mbinguni hawaangalii ulivyo mwilini unapoomba, wanaangalia maneno yako, kwa sababu kule ukiingiza mwili mbinguni, yani ushae kuingiza password ambayo sio sahihi ikagoma, ushae kuingiza ndo mbinguni. Ukiingiza mambo ya mwili mbinguni, mbingu zinagoma. Kule mambo ya mwili hayajulikana, videvu, si nguo, kule hamna. Ndio maana unaweza ukawa unanena kwa lugha huko hapa na Mungu anasikia. Revese kete beno brate. Hivi kama tukisema tufunuliwe mnavyokuaga nyumbani mnavyoomba, tufunuliwe hapa. Si wengine tuwatenga kanisani hapa. Lakini mbinguni they don't care. Umevaa boxer raka pashafata. Niveresika pa na baros umevaa dera madoro bobo safata kanani karete. Huko chooni nakata gogo mara baba sata. Mbinguni hata gogo hawalioni, kwa sababu mbinguni hamna magogo. Mmenisikia? Jifunze kunena kwa lugha. Na inawezekana. Unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu ukiwa nyumbani kwako, unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu ukiwa chooni, ukajazwa Roho Mtakatifu ukiwa kwenye daladala. Uwe na shauku, na shauku ikiwa kali ndivyo unapokea haraka. Mmenisikia? Mmenisikia wanangu? Please make sure umejazwa Roho Mtakatifu. Jamani, sawa? Mwimbaji mmoja anaitwa Boaz Duncan ameimba wimbo mzuri sana. Anasema hivi: ninakupenda, ninakupenda Yesu, Yesu, Yesu. Sasa kuna mstari pale anasema hivi, ukaona lugha yangu haitoshi, ukanipa ya kwako, ili tuongee vizuri mimi na wewe kwa Roho Mtakatifu. Sasa ninanena, tunaongea kwa siri. Mimi na wewe ninakupenda. Raha. Bwana asifiwe sana. Raha, unaweza kuomba hata mbele za watu. Unaweza kuomba bila kuhofia nani anakusikia. Na kutia moyo, tafuta kujaa Roho Mtakatifu. Sawa jamani? Sawa? Wala hakuna mbinu sita za kujaa, hamna. Ni kiu tu basi. Kiu tu. Kiu tu unajazwa Roho Mtakatifu. Wala hamna vigezo. Fikiria mtu kama mimi nimejazwa Roho Mtakatifu. Mtu kama mimi. Wewe utashindwaje? Wewe utashindwaje? Tumejazwa Roho Mtakatifu kwenye makanisa makavu. Hili ndio ushindi. Hapana. Amua leo. Bwana asifiwe sana. Ninakupa lengo. Huu ni mwezi wa 8, sio? Wa 9, wa 8, wa 9 usiishe. Hujanena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Azimia. Mimi niliokoka mwaka 2006. Nikajazwa Roho Mtakatifu mwaka 2007. Mwaka ulizunguka mwaka natafuta. Wewe itachukua mwaka, itakuwa rahisi. Jamani, amini. To be very easy. Umeweka na sehemu ya kusaini, una saini kama umenili. Alafu hujui Kiingereza, umezaa watoto enzi hizi, unacheka tu. Jifunze, tafuta English course. Bwana asifiwe sana. Tafuta, umesikia Mama Johnson? Wewe unajua. Unasema tu. Lakini unasema hujui Kiingereza, mimi mambo ya wazungu sitaki. Na una watoto. Dunia hii itakulazimisha mambo ya mtoto ya jui. Kuna siku Wise Ben na wale na naleta homework, mimi sijui, mama yake hajui. Tuna Google. Nikasema tutakufa. Tunachukua simu tuna download, ananipigia simu hii maana yake nini? Tunamuelekeza na anajaza. Kwa nini hatukusomaga enzi? Ndio dunia sasa hivi. Sasa sema sitaki neno, sitaki neno. Sawa, sawa. Safari njema.
Lakini nishawaambia hapa, mimi kwenye maisha yangu, mimi niwafundishe kwa mfano halisi ambao mtasahau. Mimi natamani sana kuwa na six pack sana. Yaani najiona kama yani six pack natamani. Ila kwa nini sina? Ni kwa sababu sina muda wa kwenda gym. Pale nyumbani kwangu nimenunua vifaa vya mazoezi. Napiga, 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 napiga push up, napiga. Mara maombi, sinajikaza siku ya tatu na shinda. Haya, six pack zimekuja. Kwa sababu zimeangalia na sababu nzuri ya kutofanya. Haziangalii. Sababu nzuri kwa nini ufanye jambo fulani haikupi matokeo ya hilo jambo. Litasubiri siku utakapopata muda. Kwa anasema katika kitabu cha Wakolosai 3:16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Kristo likae kwa wingi. Jaza neno. Jaza neno, my friend. Jaza neno. Jaza neno. Mmenisikia watoto wa Mungu? Namalizia. Jaza neno. Jaza neno. Kuna siku utalihitaji. Maisha yenyewe haya. Haya. Hii dunia hii, my friend, haitabiriki. Wanasema never say never. Siku moja mimi niko chuo cha Biblia pale. Mimi sijatukana serikali, sijamtukana Samia Suluhu, wala sijakwepa kodi yoyote. Nikashangaa napita sehemu, kumbe pale wameweka mpaka hairuhusiwi kupita raia. Mimi nimepita. Nikashangaa tu kijitu kinaniita. Nikasema labda nataka kuniomba ushauri, mimi mchungaji. Nikaitwa pale ndani, nikashangaa mlango unarudishwa. Kuangalia mle ndani, yani nikaambiwa lala chini. Nikalala. Kwa nini napita hapa? Sijui kama wewe hujui kama hapa mna njia. Hujui kusoma. Sijui jamani, nisamehe. Nikapita. Nikipanda hivi napigwa na shaba bunduki. Pale niliomba nikasema Mungu nisifie humu ndani, nisifie humu ndani. Sijui nitatoka saa ngapi. Nimepiga tu hivi nikashangaa, naangalia chini udongo na loa damu. Nimefika tu. Mpaka leo na makovu haya, wanaona na makovu. Sijafanya kosa, nafanya nimepita sehemu haruhusiwi kupita. Please jaa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Utalihitaji.